Yes, ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, tukiwa bado katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere baada ya kikosi cha Simba kikitokea kule Kigoma kutua leo hii jijini Dar es Salaam. Na inakumbukwa kwamba katika mchezo huo wa fainali za FA Simba iliweza kuibuka kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulichezwa na idadi kubwa ya watu kajitokeza katika uwanja wa Lake Tanganyika. Sasa baada ya kutua tu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, shangwe likaibuka kutoka kwa mashabiki wa Simba ambao walifika kuipokea timu yao. Lakini Morrison ni moja kati ya watu ambao walipata shangwe kubwa sana wakiwa katika uwanja huu wa ndege. Hebu shuhudia shangwe ili ambavyo Morrison aliweza kupokelewa na vifijo kutoka kwa mashabiki wa Simba baada ya kutua tu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Acha mimi ya. No, we don't have anything to say. We're just happy. We're just happy because, as I said yesterday, big team, big players deserve trophies, not just 3 points. I said it, I think, a month ago that Simba, whether with these players or not, the good work that the management are doing, Simba can be able to win trophies like this league and whatever trophy in this country. Simba will be able to win it in the next 10 to 15 years. Yeah.
Can you talk about
No, me, I love them. I love them. Like I don't just love football, but I like the people. I like whatever they do. So I'm not better than them. Just that I'm playing and they are watching.
what you promise?
That we will do our best to make them happy every day. The fact that they receive us every time like this, like we are all happy. So we'll do our best to make them smile every day.
Jana ulivua nguo pale uwanjani ilikuwa inaashiria nini katika ushindi ule?
It's normal. It's normal. You want me to take it? I have another one here. You want to see?